Ningetaka tukaweza kuomba na ndiyo tukashukuru. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu kwa rehema zako, kwa ukuu wako na kwa damu yako Yesu. Bwana, hakika umetupenda, hakika umetukumbuka, hakika umetupa siku hii ya leo. Ndiposa tunakushukuru tukisema uinuliwe na upewe sifa na utukufu, ewe Mungu mkuu, kwa sababu ya rehema zako na upendo. Siku hii ya leo tunaitakasa kwa damu ya Yesu na kuibarikisha katika jina la Yesu, tukitangaza Bwana, tubariki kwa chochote tutendacho wala tuendapo. Naomba baraka zako zikae na kila mmoja anayesafiri, anaenda kazini, na hata anayeshinda nyumbani. Bwana, ninaomba baraka zako, utulivu wako, amani yako, ushindi wako ukapatikane katika jina la Yesu. Tunabarikisha neno katika jina la Yesu na tunashukuru katika jina la Yesu. Amina. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Luka. Kitabu ni cha Luka, Luka 12. Kitabu ni cha Luka 12. Maandiko inasema hivi pale Luka 12, maandiko inasema hivi, Luka 12 pale 24, 24, 12, 24. Maandiko inasema hivi, hebu sikia. Maandiko inasema hivi, fikiri inasema, tukianza 22 inasema, kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa hiyo nawaambia msijisumbue, msisumbukie maisha yenu kwamba mtakula nini, au msumbukie miili yenu kwamba mtavaa nini. Sikia, Yesu akawaambia wanafunzi wake ati msisumbukie ati maisha yenu, ati mtakula nini, au msumbukie miili yenu kwamba mtavaa nini. Anasema tusijisumbue, tusijisumbue, usije ukajisumbua na mawazo mengi, ate utakula nini, utavaa nini, au maisha yako. 23 inasema maisha, uhai ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Hebu sikia vile maandiko inasema ya kwamba uhai ambao Mungu amekupa ni zaidi ya mavazi. Uhai ni zaidi ya chakula. Hiyo ni kusema namna gani? Ati mwili wako ni wa maana kuliko nguo. Mwili wako ni wa maana kuliko nguo. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Mwili wako ni wa maana kuliko nguo. Uhai ulio nao ni wa maana kuliko chakula. Na ndio anasema usijisumbukie, usijisumbue na mawazo mengi. Utakula nini? Utakunywa nini? Utalala wapi? Wala maisha yako. Maana Kitu Mungu amekupa ambayo watu wengi hawaoni. Uhai ulio nao huo ni mkubwa kuliko nguo. Nguo inaweza raruka na nguo uishone, lakini uhai wako ukiraruka hawezi kuchona, uhai wako unaisha. Sikia, mwili wako ni wa maana kuliko chakula. Unaweza kuwa na chakula, lakini ukikosa uhai, hiyo inakuwa ni bure. Maana maiti hawezi kukula chakula, yule amekufa hawezi kukula chakula. Sasa uhai wako ni wa maana kuliko chakula. Uhai wako ni wa maana kuliko nguo. Sasa Mungu anasema nini? Maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Anasema fikirini ndege hao, hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala popote pa kuhifadhi nafaka, lakini Mungu huwalisha. Ninyi na wadhamani, ninyi ni wadhamani kuliko ndege. Sikia, Mungu anasema fikirini ndege. Hebu fikiria kuhusu ndege. Ndege anasema hawapandi wala hawavuni, hawana majembe, hata panga hana. Na maandiko inasema lakini Mungu huwalisha, huwa wanavuna, huwa wanakula na kukunywa, ndege wa angani. Lakini ninyi ni wa thamani zaidi kuliko ndege. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Basi Mungu anasema nini? Ya kwamba tusisumbukie mioyoni mwenu, mtakula nini au mtakunywa nini? Msiwe na wasiwasi juu ya haya. Haleluya! Mungu anasema msiwe na wasiwasi juu ya haya. Haya ndiyo mambo ambayo imefanya watu wawe na wasiwasi, mambo ya chakula, mambo ya maisha, mambo ya mavazi. Na hiyo mambo imefanya watu watoke kwa njia za Mungu kwa sababu ya kusumbuka na kuwa na wasiwasi wa maisha. Watu wakamwacha Mungu, watu wakaachana na njia zake kwa sababu ya kujiuliza maswali, maswali, maswali ambayo ni Mungu anaweza kujibu. Mungu anataka tufanye nini? Anasema ya kwamba bali utafuteni ufalme wa Mungu na haya yote atawapa pia. Mungu anasema tutafute ufalme wake Mungu kwanza, haya mengine atatupa. Ukifika ni mambo ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni muhimu, ni muhimu kuliko chakula, ni muhimu kuliko mavazi, ni muhimu kuliko utajiri, ni muhimu kuliko maisha ya dunia hii. Ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Ndio Mungu anasema tujisisumbue wala tusiwe na wasiwasi, bali tafuta Mungu kwanza. Mungu anasema ya kwamba kwani hamujui ya kwamba maisha yenu ni ya dhamana? Nyinyi ni watu wa dhamana. Mwili uko nayo ni ya dhamana, uhai uko nao ni wa dhamana. Kupumua unapumua Ni dhamana sana. Watu wengi hawaangalii. Wewe unaangalia hauna pesa, lakini hauangalii uko na mwili mzima. Unaangalia ati hauna nguo, lakini hauangalii uko na mwili, uko na miguu, uko na macho. Hizo ni vitu za dhamana kuliko nguo. Usije ukazishukulia kwa njia ya urahisi. Kuna mtu anaweza kuwa na nguo lakini hana miguu ya kuvalisha nguo. Mwingine ako na nguo lakini hana mikono ya kuvalisha nguo. Furahia uhai umepatiwa. Mwingine yuko na njaa lakini haufurahii uhai uko nao. Maana watu wanaweza kuwa na chakula lakini uhai hawana. Hawana nguvu ya kukula, hawana afya mzuri. Sasa furahia Mungu na umshukuru Mungu kwa sababu uko hai, uko hai, uko hai, uko na uzima. Maana uzima ni kitu kubwa kuliko nguo, kuliko pesa, hata kuliko vitu zingine zote. Uhai, uhai ambao tuko nao ni wa dhamana sana, na huo ndio unakufanya uwe mtu wa dhamana. Unakuwa mtu ambaye ni muhimu wakati uko na uhai, lakini hiyo uhai yako ikiondoka kwako, haukui tena mtu mwenye uhai. Hebu sikia, kama sasa mtu akikufa, kama mlikuwa mnakaa na yeye kwa nyumba, watu hawezi kulala kwa hiyo nyumba tena, watu wanapotea. Kwa nini? Maana uhai umeondoka. Kwa hivyo watu wanaishi na wewe kwa sababu uko na uhai. Hiyo uhai ambao watu hawaoni, sio kwa sababu uko na mwili, kwa sababu uko na uhai. Hiyo uhai ikiondoka, watu wanakupotelea. Nishaona mtu ameanguka, mtu anaaguka, anaaguka, anakufa mbele ya watu, watu wanatoka mbio, wanapotea kwa sababu huyo mtu amekufa, amekufia kwa nyumba. Watu wote wanatoka wakipiga nduru. Kwa nini? Maana watu wanaogopa hiyo mwili, watu wanaogopa mwili, watu wanaogopa maiti. Sasa roho yako ni ya dhamana, uhai wako ni wa dhamana, ndio unafanya watu wakupende, ndio unafanya watu wakuongeleshe, ndio unafanya utembee. Uhai wako sio mwili inatembea, ni uhai. Ukiwa ndani ya mwili unatembea, kwa sababu yule amekufa hawezi kutembea wala hawezi kuongea, lakini uhai akitoka, uzima ulio nao ukitoka, ndugu mpendwa, watu wanakupotelea. Hata kama munaishi na rafiki yako au munaishi na mume wako au na mke wako, akikufia kwa nyumba, hata kama mlipendana, unatoka mbio, unapotea. Watu wa nyumba wanapotelea hiyo mwili. Kwa sababu ya nini? Maana watu wanaogopa mwili ambao ni maiti, kwa sababu uhai ni wa dhamana. Ndiyo Mungu ametuambia tuwe tukishukuru Mungu, tukimuinua Mungu na kumtukuza Mungu kwa sababu ya uhai. Uhai wako ni wa dhamana sana kuliko maisha uko nayo hapa duniani, kuliko nguo, kuliko Kuliko pesa. Uhai ambao umepatiwa ni muhimu sana. Usishukulie hilo jambo kusudi ama ushukulie kimuzaha, bali ushukulie hiyo jambo ikiwa na nguvu sana. Maandiko imesema maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi, lakini watu hawaoni. Watu wengi hawaoni ati maisha ni zaidi ya chakula, uhai ni zaidi ya chakula, uzima ni zaidi ya chakula. Na hapo ndipo unaenda kule hospitali unapata watu wako kule wamelala, hawana maisha. Na unajua kwamba maisha, kumbe maisha, uzima, uhai ni zaidi ya chakula, maana hawakuli. Ndio, mwili ni zaidi ya mavazi. Uzima wa mwili, afya mzuri ni zaidi ya pesa, ni zaidi ya magari, ni zaidi ya nyumba. Shukuru Mungu, mwabudu Mungu na umpe Mungu sifa na utukufu kwa sababu ya rehema zake na ukuu katika maishani mwako. Hii mwili tuko nayo, wakati ambapo roho anatoka inakuwa kitu bure, inakuwa kitu bure. Hebu sikia, wakati ambapo uko na roho ndani unakuwa unapendeza. Wakati uko na uhai kila mtu anakupenda, lakini hiyo uhai ikitoka, utaona hata wale walikuwa nakupenda hawawezi kukaa na hiyo mwili, hawawezi, wanaiogopa. Hata wakienda kuiona hawezi enda peke yake, anaenda akiwa na watu kadhaa, maana anaogopa hiyo mwili. Unaona, maana uhai umeondoka. Sasa wewe ni wa dhamana, wewe unapendeza wakati una uhai, lakini ukifa hiyo mwili inakuwa bure na watu wanaiogopa, watu wanaiogopa sana. Yaani ile umuhimu yako, ile bei yako huwa inashuka ile wakati ambapo mwili roho yako itatoka. Urembo wako hakuna mtu atajua, majina yako hakuna mtu atajua, utajiri wako hakuna mtu atajua, hakuna mtu ambaye atagundua hiyo. Hapana, hata ile heshima haitajulikana, hakuna mtu ataielewa. Wakati umekufa, heshima yako, uwe mrembo, uwe mkubwa, mdogo, uwe na sifa, hakuna mtu atajali. Maiti ni maiti, hakuna maiti ya mkubwa na maiti ya masikini, hakuna maiti ya mwanamke na maiti ya mwanaume. Yote ni maiti na inawekwa mahali pamoja, tena inapangwa kama kuni, juu kwa juu, juu ya ingine, kwa sababu wakati uko hai, huo ndio wakati ambapo wewe ni wa maana, lakini ukifa unakuwa kitu bure, hakuna heshima yako inaanguka, heshima yako, umaarufu wako, utajiri wako unaanguka, utumishi wako unaanguka, kwa sababu maiti ni maiti na ni kitu bure. Ndio Mungu anakuambia umshukuru Mungu, umsifu Mungu wakati uko hai, ujue ya kwamba maisha yako, uhai wako, uzima wako ni wa dhamana kuliko mavazi, kuliko nguo, kuliko utajiri, kuliko hiyo masomo, kuliko hiyo majina, kuliko hiyo sifa, kuliko umaarufu. Uhai ulio nao ni muhimu na unapendeza Watu wengi hawaoni, lakini ukiangalia haya mambo utakuja kuona ya kwamba uhai wako ni wa dhamana. Mambo ingine yote inakuwa na bure wakati uhai wako unaondoka, wakati maisha yako inaisha, wakati unapumua ya mwisho, mwili yako inakuwa bure. Tena watu wanakuogopa, hawawezi kukaa na wewe, wanakutorokea. Watu walikuwa wanakuona, watu walikuwa wanakuona, walikuwa ni marafiki, wanakuja kukukumbatia. Ngoja, wakati uhai unaondoka, hao watu wanapotea. Mkikufa mkiwa mahali kwa nyumba na hawa marafiki, mlikuwa mnakunywa na wao, mnakula na wao, ukufie hapo, watu wanatoroka bio, watu wanatoroka, maana wanaogopa maiti yako. Uko wa umuhimu, uko mtu wa dhamana wakati uko hai, wakati uko hai, wakati uko na uzima, wakati unapumua, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, muabudu Mungu, mupe sifa na utukufu, maana Mungu anatuambia tusiwe na wasiwasi juu ya haya mambo, lakini tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Ndio Mungu anasema tujisisumbue, usiwe na wasiwasi kwa kile utakula wala kukunywa, usiwe na wasiwasi, lakini ujue utafute kwanza ufalme wa mbinguni, maana maisha haya sio chakula, sio mavazi, wala sio pesa. Maisha haya ni uzima wa milele. Baada ya kifo utaenda wapi? Baada ya kuondoka katika mwili, maisha yako itakuwa namna gani? Baada ya uzima huu wa dunia hii utaelekea wapi? Hiyo ndiyo mambo ambayo inafaa ikutie wasiwasi. Baada ya kifo, hiyo ndiyo mambo inafaa ikutie wasiwasi. Baada ya kifo nitaenda wapi? Mjue Mungu, mkubali Mungu, mtafute Mungu, tembea na Mungu. Haleluya! Ndiyo maandiko inasema tusiwe tukashukulia maisha haya kama vile watu wengi wanashukulia. Watu wengi wanashukulia maisha haya tu hivyo, yani for granted. You take life for granted. Stop taking life for granted. Usishukulie maisha haya namna hiyo, ati tu hivyo unashukulia maisha haya tu hivyo. Usishukulie uzima uko nao, afya nzuri uko nayo ya mwili, usishukulie namna hiyo tu. We ndugu mpendwa, usije ukashukulia maisha ambayo uko nayo, ukuishukulia namna hivyo, mtakosana na Mungu. Usishukulie bure kupumua unapumua, usishukulie bure kuamuka uliamuka asubuhi. Kuna mtu hakuamuka, mwingine alilala akiwa sawa na ameamuka akiwa mkono moja, mguu moja, macho moja, sikio moja, haifanyi kazi, bado ako kwa kitanda. Mwingine alilala, aliamuka akiwa asubuhi, akiwa hospitali, hajui alienda aje hospitali. Wacha kushukulia maisha haya hivyo hivyo bure bure. Usishukulie kupumua bure, usishukulie watoto wako bure, usishukulie kile Mungu amekupa bure. Mshukuru Mungu, muogope Mungu, mupe Mungu nafasi, mtafute Mungu, mtumikie Mungu. Kwa hiyo alikufanyia, tusije kutukashukulia hata dakika na masaa, usije ukaishukulia ikiwa ya bure. Masaa yote Mungu ametupa, dakika zote Mungu ametupa, tunafaa kumshukuru, tunafaa kumshukuru na kumsifu na kumwambia ni asante Kwa sababu ya matendo ametenda. Maana kila dakika kuna mtu anakufa, kila saa kuna mtu amekufa. Unaona, kila siku kuna kitu inatokea, lakini wewe haikutokezei. Shukuru Mungu ati wewe unaamuka asubuhi kama kawaida, unagonga blanketi na unaondoka nje na kugonga mlango nje, hata hauna nafasi ya kushukuru. Wewe wacha mzaha, wacha kukaa maisha hayo. Unaamuka unamuomba Mungu kwanza, maana unaweza kwenda ukose kufika kule unaenda. Ukiamuka shukuru Mungu, mwambie Mungu ni asante kwa sababu amekupa uzima. Sio kawaida wala sio kwa nguvu zako, ni Mungu amekuamsha. Wengine walilala wakakosa usingizi, wewe ulilala haukukosa usingizi. Yeah. Na sasa unaamuka unaenda, hata kushukuru hauna. Mwanadamu nyenyekea, mwanadamu wacha kiburi, mwanadamu usimsahau Mungu, mwanadamu wacha kuonelea mambo ya Mungu kama ni ya kawaida. Wacha kuona mambo ikiwa ni kidogo sana. Mambo ingine kidogo ndiyo mambo ile kubwa ambayo tunafaa kushukuru sana sana. Hakuna kitu kidogo cha Mungu cha bure. Siku ya leo mtu akijitolea akupatie maji, utaona amekusaidia sana. Ndio mtu ajitolee aseme nitakuwa nikikupatia chakula, utaona amejitolea sana, ndio. Lakini maandiko inasema mwili uko nayo ni muhimu kuliko mavazi. Ndio, roho uko nayo, uzima uko nao ni mkubwa na ni muhimu kuliko chakula. Lakini watu wanashukuru sana, wanaona sana mambo ya chakula, mambo ya mavazi, mambo ya maji. Hiyo ndio unajua kushukuru, lakini hauoni hiyo yote kama hauna uhai, hiyo yote kama hauna mwili, hiyo ni bure, hiyo ni bure. Haleluya! Kwa sababu hatuishi kwa sababu ya nguo, wala hatuishi kwa sababu ya chakula. Hatunakula vizuri, si hata chokora anaishi na hakuli vizuri. Tunaishi kwa sababu ya Mungu. Kama tungeishi kwa sababu ya chakula, matajiri hawangekufa. Wanajua kukula vizuri, wakipenda kukula ngamia wanakula, wakipenda kukula ng'ombe mzima wanakula. Hatuishi juu ya chakula, tunaishi juu ya rehema za Mungu. Ni Mungu anatupa uzima, ni Mungu anatuhurumia, anatupa kesho. Oh, ndugu mpendwa, tusije tukashukulia maisha ambayo tuko nayo, uhai ambao uko nao, usichukue tu hivyo, bali mshukuru Mungu, bali muinue Mungu, au mpe Mungu sifa na utukufu, maana ni Mungu ametenda hayo, na Mungu anafaa kuinuliwa na kutukuzwa kwa sababu ni Mungu ametenda. Hatukujiumba, ni kubwa tuliumbwa na Mungu. Hakutuumba kama malaika. Sisi ni wa dhamana kuliko wanyama wote. Mungu alipoumba wanyama, akaumba ndovu, akaumba tausi, akaumba hata milima, akaumba hata simba. Mungu akamaliza tena akaumba mwanadamu akiwa wa mwisho, na akasema Huyo amemuumba kwa mfano wake mwenyewe. Sasa hakuna mtu anapendeza kama mwanadamu. Hakuna mtu anapendeza kama mwanadamu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Wacha kuangalia ndovu ati unasema ungependa kuwa kama ndovu. Watu wa siku ya leo wamekuwa watu ambao ni wa kubadilika. Wengine wanaangalia ubwa, wanasema wanataka kuwa kama ubwa. Kuna mtu fulani ambaye mwaka iliyopita alitamani kuwa kama ubwa, na alikuwa anataka awekwe kichwa ya ubwa na mdomo ya ubwa, ati afanane kama mbwa. Woi, watu wa siku ya leo, kizazi cha siku ya leo hakioni ati ya kwamba ni cha dhamana mbele za Mungu. Mwingine anakaa kama ubwa. Mama ametengenezewa nyumba ya ubwa kule kwa uzungu, na anakaa kwa nyumba ya ubwa, na hata ako na kamkia ya ubwa, anafungwa na nyororo na anapewa chakula kama ubwa, na anasema anapenda kuishi kama ubwa, na mzee wake anafurahia hiyo, ati anafungiwa kwa nyumba ya kaubwa na ako na nyororo. Hiki kizazi nakwambia, yale mambo kimefanya ni mambo machafu mabaya. Mungu anasema mwanadamu ni wa dhamana, alituumba kwa mfano wake, lakini watu wanajibadilisha. Wengine wanabadilisha ulimi, ulimi inakatwa mara mbili, ati mtu anafanana na ulimi wa nyoka, mtu anafanana na ulimi wa nyoka. Watu wa siku ya leo wamemsahau Mungu, wamesahau Mungu. Kizazi hiki kimesahau Mungu, kinataka kufanana na nyoka na wanyama. Watu wanabadilisha nywele zao, wanakaa kama ni tausi au ni kama mnyama fulani. Ati ukiangalia mtu sio kama mwanadamu, maana macho imebadilika, kichwa kimebadilishwa, hata uso umebadilishwa, hata midomo imebadilishwa. Na ukiangalia wengine wanafanana na ndege, wanafanana na ndege, wanafanana na ndege fulani, yani wanyama. Mungu anasema alituumba kwa mfano wake, na mwanadamu ni kiumbe cha Mungu ambacho hakiwezi kulinganishwa. Hauwezi kulinganisha mwanadamu na chochote. Mungu alituumba akaona tuko sawa, hatukufaa kujiongezea wala kutoatoa. Maandiko inasema hauwezi kuongeza nywele moja wala hauwezi kubadilisha rangi ulio nayo, kwa sababu hata chui hawezi kubadilisha na kuondoa madoadoa yake. Lakini watu wa siku ya leo wanajibadilisha na wanaondoa. Kama ni mtu ambaye ni mweusi, anajiondoa weusi na anakuwa mweupe, anapigwa sindano na anakorogwa, anakaa kama mzungu, yani bleaching. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Mwanadamu ni wa dhamana, mwili yako ni ya dhamana. Usijichanje, usijichore hata tatuu. Mungu amesema kwa maandiko kule kwa Leviticus ya kwamba usiandike mwili wako wala usitoboetoboe mwili wako wala kukatakata, hata masikio usitoboe, hata kukatakata usikatakate, au kuchora mwili wako au kupaka rangi mwili wako. Wachana na hiyo kucha, usipake. Kaa vile Mungu alikuumba, maana Mungu alipendezwa na wewe jinsi ulivyo, akaona unapendeza. Mungu sio Mungu wa kuchanganyikiwa ati akupatie kucha za nyeusi, ati kucha za rangi ya majani, Ati kucha za yellow, za green. Mungu hakuwa amechanganyikiwa akikupatia hiyo nywele ambayo ni nywele ambayo ni ya black, nyeusi. Mungu hakuchanganyikiwa. Na watu wakiwa wazee wanapatiwa nywele ambayo ni ya grey. Movie inaingia, nywele nyeupe inaanza kuingia. Mungu hakuchanganyikiwa. Usichome hiyo nywele maana umezeeka. Usibadilishe nywele rangi. Mungu hajachanganyikiwa, alikuumba kwa mfano wake. Usiguze kazi ya Mungu maana mtakosana na yeye. Na ujue hakuna kitu cha uongo kitaingia mbinguni. Wale watu wote wanafanya uongo. Mungu anasema maisha yako ni ya dhamana. Hata huo mwili wako ni wa dhamana wakati roho yako iko ndani. Tusije tukajisubua subua wala tukafanana na wengine. Kila mtu aliumbwa akiwa na purpose. Kila mtu aliumbwa akiwa na jambo fulani ambalo Mungu anataka utekeleze. Wewe unataka kufanana na mtu, hawezi kufanana na mtu, maana Mungu alituita wengine wawe daktari, wengine wawe wahubiri, wengine wawe wakulima, wengine walimu, wengine hivyo hivyo kadhalika. Ndio tusaidiane. Ukikuja kwangu na kusaidia, nikikuja kwako unanisaidia. Mungu hakuchanganyikiwa. Ndio maandiko inasema tusiwe na wasiwasi wala maswali, bali tutafute kwanza utakatifu wa Mungu na ufalme wa Mungu. Haya mengine utapewa. Tafuta Mungu kwanza, muombe Mungu kwanza, utafute ufalme wake. Okoka kwanza, tubu kwanza. Haleluya, badilika kwanza, na haya mengine Mungu anasema atakupa. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho, usikie mwili yako vile ilivyo ni ya dhamana, uhai wako ni wa dhamana. Mtu yeyote asije akakuona wewe ni bure. Hakuna mtu bure ambaye ako uhai. Watu wote ambao wanapumua sio bure. Wewe ni mtu wa dhamana na ni mtu ambaye ni wa kupendeza na uko na bei. Mtu yeyote ako hai ako na bei, ako na bei kwa sababu uko uhai, wewe ni wa dhamana. Lakini mtu akikufa bei yake inashuka, heshima yako inashuka, maana mwili ni mchanga, ni matope. Maandiko inasema Wakorintho wa kwanza pale 6:19, maandiko inasema hivi: je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akaaye ndani yenu, ambaye amepewa na Mungu? Ninyi sio mali yenu wenyewe. Ate nini? Ati je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu? Na anasema ambaye amepewa na Mungu, ninyi sio mali yenu wenyewe. Ate mwili uko nayo sio mali yako mwenyewe. Unaweza kuwa na simu useme simu ni yako, ni sawa. Simu sio ya Mungu, ni yako, ni sawa. Lakini Mungu anasema mwili yako ni mali yake. Ate nini? Hiyo mwili uko nayo ni mali ya Mungu. Wewe kijana, na vile unajisikia, wewe msichana, na vile unajisikia, hata ukitembea unajisikia kama dunia ni yako, tena unakanyanga kama tausi. Mungu anakuambia hiyo mwili yako ujue sio yako, Ati mwili yako ni mali ya Mungu mwenyewe. Hiyo ni mali ya Mungu. Hiyo si yako, bali ni mali ya Mungu, sio mali yako mwenyewe. Haleluya. Hiyo kifua uko nayo sio mali yako mwenyewe, ni mali ya Mungu. Hiyo urembo uko nayo ni mali ya Mungu, sio mali yako mwenyewe. Hiyo mwili uko nayo hata unaifanyisha kazi mbaya, unakunywa tu na kuharibu hiyo mwili, unavuta sigara, unakaa ni kama ni jikoni, yaani ni kama jikoni, ni kama ile pipe ya jikoni, moshi inatoka ndani ya mwili yako. Mungu anakuambia hiyo mwili sio yako, hiyo ni ya Mungu, hiyo ni mali ya Mungu. Oi, Mungu anakuambia hiyo mali sio yako, mwili uko nayo sio yako, usije ukaiharibu. Maana maandiko inasema yeyote anaharibu hiyo mwili ambayo ni hekalu ya Roho, naye ataharibiwa. Maana kama mwili ingekuwa ni yako, basi haungejileta huku, haungesema uzaliwe na mama yako. Ungekuwa na ruhusa ya kusema ningetaka kuzaliwa kwa familia fulani, lakini ni kujikuta, ulijikuta ukazaliwa tu hivyo, ukakuwa tu hivyo. Maana mwili hiyo uko nayo sio yako, ni mali ya wenyewe. Tunza, tunza, tunza mali ya wenyewe. Mwili yako ni mali ya wenyewe. Tunza hiyo mali ya wenyewe, maana hiyo mali yako ni mali ya Mungu. Urembo ulio nao ni mali ya Mungu. Kifua ulio nayo ni mali ya Mungu. Tunza mali ya Mungu ulio nayo, maana Mungu anaitaka, na ukiharibu na wewe utaharibiwa. Ndiyo maandiko inasema, hamjui ya kwamba miili yenu, sikia, ya kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, kwa maana mumenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuze Mungu katika miili yenu. Sikia, ati mumenunuliwa kwa gharama, gharama ya damu ya Yesu. Kwa hiyo mtukuze Mungu kwa miili yenu. Wewe unanisikia? Umenunuliwa kwa gharama, mwili yako imenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuze Mungu kwa hiyo mwili. Hiyo ulimi uko nayo, tukuza Mungu. Wacha hiyo ulimi, wacha kutukanana kupitia hiyo ulimi, wacha kukula tobako na miraa na bangi na pombe. Hiyo ulimi yako itukuze Mungu. Hiyo ulimi wako wacha inene matendo na makuu ya Bwana. Wacha ihubiri Kristo, wacha ibie Kristo. Haleluya! Mwili yako ni deni, maisha ulio nayo ni deni. Utaulizwa ulifanyishia nini mwili wako? Huyo mwili umepatiwa nĩ gũkomberwo ũkombeirwo, ũkombeirwo ũkaheo igai ũgakomberwo, na mũico wa ũhoro nĩ ũrabatara ũkorwo wĩna kĩndũ wonjorithĩtie, wonjorithie mwĩrĩ ũhetwo, wonjorithie ũtungatĩre Ngai. Thus says the Lord, ya kwamba umepewa ndio ukaweze kuleta mazao, ulete faida. Ati ndio umepewa maisha uko nayo, lakini ni faida gani unaleta kwa Mungu? Ndio umepewa mwili uko nayo, ni faida gani unaleta mbele za Mungu? Wewe kijana, ni faida gani unaleta mbele za Mungu? Una faida gani unamfanyia Mungu? Ni kitu gani ambao unamsaidia sana, ama ni faida gani? Haleluya! Ndio Mungu anasema hiyo, ndio tukaweza kujua Kwa maana mumenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuze Mungu katika miili yenu. Chochote unafanya, tukuza Mungu kwa hiyo mwili yako. Kama ni kukula, tukuza Mungu kwa hiyo mwili yako. Kama ni kukunywa, tukuza Mungu kwa hiyo mwili wako. Kama ni kuvaa, vaa mavazi ambayo inatukuza Mungu kwa hiyo mwili umepatiwa, maana hiyo mwili ni mali ya Mungu, ni mali ya Mungu, sio yako. Ifunike, ivalishe vizuri kwa heshima, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ndio Mungu anasema mwikimbie dhambi ya zinaa, mwikimbie dhambi ya zinaa. Dhambi zingine zote atendea mtu ziko nje ya mwili, lakini yeye azinie, yeye anayezini hutenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Kwa hivyo Mungu anasema mkimbie dhambi ya usherati, dhambi ya ngono, kimbieni, maana inaharibu mwili yako, na mwili yako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, ni mali ya Mungu. Na Mungu anasema yeyote anaharibu hiyo mwili naye ataharibiwa. Kwa hivyo wacha dhambi ya zinaa, wacha dhambi ya zinaa ambayo ni usherati, zinaa, ikimbie, maana mwili wako ni wa gharama. Naye Mungu anasema basi umtukuze Mungu kwa sababu ulinunuliwa, ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, ulinunuliwa kwa damu ya Yesu. Maisha yako ni ya dhamana. Mungu anasema tumpe Mungu maisha yetu, tumpe Mungu maisha yetu, atawale, atawale maisha yako, atawale mwili yako. Mungu atukuzwe ndani ya maisha yako, na Mungu atakubariki. Ndivyo maandiko inasema. Maisha haya ambayo tuko nayo ni maisha ya wakati mdogo. Mwili hii uko nayo ni ya wakati mdogo, kama vile ambavyo kuna mahindi. Mahindi ni ya wakati mdogo, inamea, unaipanda kwa miezi 6, ingine ni ya miezi 3. Baada ya miezi 3 hiyo mahindi inafaa ilete mazao, na baada ya mazao hiyo mahindi ikimaliza kazi inaanza kukauka na hata inakufa. Vivyo vivyo ndivyo ilivyo wewe na wewe ni wa wakati mdogo. Mwanadamu ni wa wakati mdogo. Baada ya miaka Mungu amekupa, baada ya mazao yako iwe mema au mabaya, hiyo mwili mwanadamu utaanza kukauka, wengine wanaanza kuzeeka, na kisha hiyo mwili itakuja kufa. Sasa baada ya hapo unaingia katika hukumu. Maandiko inasema baada ya kifo ni hukumu, uhukumiwe matendo mema au mabaya kulingana na mahali ambapo utawekwa. Hata mahindi, mkulima akikuja kwa ukulima huwa anafanya hivyo. Mahindi mzuri anaiweka kwa ghalani, ile baya anaipiga kiberiti, anachoma. Basi mwanadamu, maisha haya ni wakati mdogo. Isaia alisema wanadamu wote wanakaa kama nyasi, andũ a gũkũ thĩ mahana ta mahuti ambayo leo wanapendeza, wanakaa kama nyasi, wanapendeza tena, wana rangi ni bichi, lakini kesho hiyo nyasi imekauka. Kama sasa, hebu angalia nyasi, nyasi mingi zimekauka, zimekauka. Mwezi wa 8 zimekauka, lakini mwezi uliokuwa zilikuwa ni bichi. Hivyo ndio maisha ya mwanadamu ilivyo. Hata ukule ukunywe, hata ujenge, uendeshe magari, uwe tajiri au masikini, Maisha yako ni kama nyasi. Kuna wakati ambapo itakujwa, itaisha. Kuna wakati ambapo utalala. Maisha hii iko na mwisho, na ndiyo maana umuhimu ni utafuta uzima wa milele, utafuta ufalme wa Mungu kwanza. Ndiyo maisha, baada ya maisha haya, baada ya kifo utapata mshahara wako, usije ukakataliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu huwa wanaweka pesa wakiwa hapa dunia, wanaingia kwa sako, wanachukua insurance. Mwingine anakuwa insurance, mwingine anaweka pesa kidogo kidogo, ati anawekea watoto, na mwingine anaweka pesa mahali kwa banki, maana unaangalia kesho yako ni sawa na ni vizuri. Lakini je, umeweka maisha yako kwa Kristo kama vile unaweka maisha yako wewe mwenyewe unaweka pesa, wewe umeweka maisha yako kwa Yesu, wewe uko na insurance. Ukifa maisha yako utalipwa, ukifa maisha yako itakuwa salama, utalipwa. Weka maisha yako kwa Kristo. Yeye ndiye insurance, yeye ndiyo cover. Nakuta kila mtu ako na insurance, ni sawa. Ati pikipiki ikiharibika au ianguke, utaenda kule na utapewa ingine mpya. Gari ikiharibika, utaenda kule watakutengenezea au wakupe ingine mpya. Hivyo ndivyo ilivyo kuwa na insurance ambayo ni ya Kristo Bwana, ya kwamba hata ukikufa utapatiwa maisha mpya, maana uko na Yesu, umetubu, unaishi maisha safi, maisha takatifu. Haleluya! Tafuta kwanza ufalme wa Mungu kwanza, maana uhai ni bora kuliko maisha hii, uzima ni bora kuliko maisha hii. Maisha ya baada ya kifo itakuwa bora na maisha ambayo sio ya kuisha kuliko maisha hapa duniani. Usifanye raha za dunia zikuondoshe katika uzuri wa Mungu. Raha za dunia hii zisikuondoshe katika mapenzi ya Mungu. Ishi katika njia za Mungu, mtumikie Mungu na umuogope, kwa sababu maisha hii iko na mwisho, iko na mwisho. Hata kuhubiriwa hautahubiriwa milele, kunayo mwisho ya mahubiri. Sasa tafuta Mungu. Wacha tusome hii maandiko, iko katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili pale 5, maandiko inasema hivi, kuanzia 1 inasema, kwa maana twajua kama hema yetu ya dunia tunayoishi ikiharibiwa, tunalo jengo kutoka kwa Mungu, nyumba iliyo ya milele kule mbinguni, isiyojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Sikia ya kwamba tunajua kama hema, ya kwamba wale walio ndani ya Kristo wanasema hivi ya kwamba twajua kama hema yetu ya dunia tunayoishi ikiharibiwa, ati maisha tunayoishi ni hema, hiyo hema itakuja kuharibiwa, na tunalo jengo kutoka Mungu Baba. Ati kuna jengo ambalo liko katika Mungu Baba kule mbinguni. Hivyo ndivyo wanasema, yaani kuna jengo lingine, kuna jengo lingine ambalo lipo, na hilo jengo ni jengo ambalo Mungu ametutengenezea. Ndugu mpendwa, jengo hilo ni jengo ambalo halijajengwa na mikono ya mwanadamu. Jengo hilo ni jengo ambalo limejengwa kwa mikono ya Mungu. Maisha yetu ni kama hema. Hema hii ya mwili itakayoharibiwa. Je, utakuwa na jengo? Utakuwa na nyumba? Utakuwa na mahali pengine? Hiyo ndio swali.
Mtu akibomoa hema anajua ya kwamba ako na nyumba ingine ya kukaa, haendi kukaa kwa kichaka. Sasa na wewe maisha yako ikibomolewa, mwili yako ikibomolewa, maana ni hema, utakuwa na mahali pa kukaa kule mbinguni, au utateremshwa kule duniani, kule chini kwa moto jehanamu, maana haukuwa na hema, haukuwa na jengo. Hema sio ya wakati mkubwa. Ukiona mtu ameweka hema, hiyo hema ni ya wakati mchache, inabomolewa, maana ako na nyumba ingine mahali, ako na mahali pengine anaenda. Wewe na wewe uko na mwili, mwili yako ni hema. Hiyo ni kumaanisha sio ya wakati mkubwa, itakuja kubomolewa, na ikibomolewa ni mahali pagani ambapo unaelekea? Je, uko na mahali kwa Mungu? Uko na mahali utafika mbinguni, utapata uzima. Wakati mmoja hiyo hema itabomolewa, na kama haukuwa na nafasi katika Mungu, basi wewe hautapata na mahali katika uzima wa milele, bali utapata kule katika motoni. Salimisha maisha yako kwa Mungu. Salimisha maisha yako kwa Mungu. Jipatiane kwa Mungu. Mtumikie Mungu. Wachana na dhambi. Dhambi ni mbaya, inakutenganisha na Mungu na inafanya maisha yako irudi nyuma. Surrender to God. Jisalimishe kwa Mungu, mtumikie Mungu, muabudu. Yeye anajua maisha yako. Anasema tuache wasiwasi ya maisha haya, tukunywe nini, tukule nini, tuvae nini. Mungu hataki tuwe na wasiwasi, hataki tuwe na wasiwasi wala tujisumbue, bali anataka tu utafute kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu. Yaani anataka uachane na dhambi kwanza, anataka uachane na dhambi, anataka uokoke kwanza, anataka umtafute Mungu kwanza, umuogope kwanza. Haya mengine Mungu atakupa, maana anawapa watu wake kama ndege wa angani, wanakula na wanakunywa. Na je, watu wa Mungu, Mungu hawezi kuaibisha watu wale wanakuja kwake. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Daudi, Mungu wa Israeli, Mungu aliyeumba mbingu na dunia hawezi kuaibisha watu wake. Hakuna mtu anakuja kwake atakaye aibika. Wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa dhamana, na wewe uko na gharama. Gharama yako ni damu ya Yesu umelipiwa. Kwa hivyo jitoe kama sadaka mbele za Mungu, umtukuze Mungu, muabudu Mungu, mwambie Mungu ni asante kwa sababu ya uhai ambao amekupa, kwa sababu ni umuhimu, ni Mungu amekutendea hayo, maana Mungu ni upendo. Haleluya! Kwa hivyo Mungu anasema sisi ni wa gharama, uko na gharama kubwa, na ni wa dhamana wakati ambapo uko na uhai na mwili wako. Kwa hiyo jipeane mbele za Mungu na ujue ya kwamba chochote ambacho tendacho takuja kupeana hesabu wakati wa hukumu. Kwa hivyo tumpendeze Mungu, pendeza Mungu na chochote umepatiwa, naye Mungu atakubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Jehova Mungu wa majeshi, wewe mwenye nguvu na utukufu, tunakuinua na kukusifu, maana umetukumbusha tena ya kwamba sisi ni wadhamana na sisi ni tuko na gharama. Umetununua kwa damu. Ni asante Bwana Jehova, ninajisalimisha kwako pamoja na watu wako, nikiomba ukaweze kuwasaidia Bwana, waache wasiwasi wa maisha haya, bali wakutafute kwanza, Maana wewe ndiye njia, wewe ndiye ukweli, wewe ndiye maisha, wewe ndiye kila kitu, Bwana Mungu. Kwa hiyo ninaomba wasaidie watu wako kuishi maisha inayokupendeza. Wale wanaishi kwa dhambi, Bwana wang'oe, waondoe kwa dhambi katika jina la Yesu. Na madhabahu ya giza, mapepo na laana za wanadamu za kufunga watu ndio wasije kwako, na ivunje na kukemea katika jina la Yesu. Maroho ya ambayo inaongoza mwili, inaharibu mwili kwa madawa, ulevi, bangi, usherati, uzinzi, na ikemea katika jina la Yesu. Wewe pepo mchafu, hauna mamlaka dhidi ya mwili katika jina la Yesu. Mapepo na maroho ya magonjwa na hata mapepo ya vifo na ikashindwe katika jina la Yesu. Bwana Mungu, naombea vijana, naombea wanaume, naombea wasichana na wamama na hata watoto. Bwana ukawafunike, watakase kila mapepo ya kunajisi miili yao na kuharibu. Lord Jesus, ninakemea katika jina la Yesu. Bwana Mungu, natakasisha Bwana miili ya watu wako, vijana, wanaume, nikiomba watakase miili yao, mawazo yao, roho zao kwa jina la Yesu, na wasaidie kuishi maisha inayokutukuza, maisha safi, maisha ya kuabudu kwa roho na kweli, katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru siku ya leo, naisalimisha mbele zako pamoja na mahitaji ya leo na hata kesho na maisha yetu, tukiomba Bwana, wewe unajua kile tunataka na kile tunahitaji. Bwana, tunakutafuta ufalme wako kwanza. Tunapokutii na kukutukuza, naomba Bwana ukafungue milango na njia zilizofungika katika jina la Yesu. Wale hawana kazi wape kazi, wale wanatafuta wape katika jina la Yesu. Bariki kazi ya mikono yao. Wale wanasafiri uende pamoja na wao, wale wanasoma uende pamoja na wao, uwape hekima. Bwana, ninaomba amani ya Mungu hata katika ndoa. Kule hakuna amani, naomba ndoa amani na upendo kwa jina la Yesu. Bwana Mungu wa mbinguni, rehema zako ndizo naomba juu ya watu wako, na Roho wako atuongoze katika jina la Yesu. Nakushukuru na kukuinua kwa sababu ya uhai umetupa siku ya leo, nikitakasisha siku ya leo na kuitakasa kwa damu ya Yesu. Navunja kila ajali, maroho ya mikosi ya ibilisi, mitego yote navunja na kukemea katika jina la Yesu. Nasafisha siku ya leo na kuibarikisha kwa jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa, siku ya leo imebarikiwa katika jina la Yesu. Tunashukuru na kuinua. Amen, amen.
You are watching Gospel Missionary TV, a home of revival, a home of refreshment, a home of revelation, a home of end-time gospel, refreshing the body of Jesus Christ in righteousness and holiness towards the coming of the Lord Jesus Christ. Keep watching. God bless you.